Tanzania tumejaliwa kuwa na wasanii wengi wa kike ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, lakini hatujawahi kuona mapokezi kama haya wakipokelewa. Hii ni nafasi ya kwanza kwa mwanadada Zuchu kupewa heshima hiyo kama msanii namba moja wa kike kutoka Tanzania kwa kupokelewa kifalme katika mji wa COMORO. Mji wa COMORO ni mji ambao unaongozwa kifalme. Sasa hii ni heshima ambayo Zuchu ameipokea kutoka kwa rais wa COMORO. Mwanadada Zuchu amepokelewa kama rais katika mji wa COMORO, na hii ni rekodi ya kwanza ambayo haijawahi kutokea. Harmonize ameamua kumpongeza mwanadada Zuchu kwa kuvunja rekodi ya kupokelewa kifalme katika mji wa COMORO. Na tumeshuhudia pia kwa upande wa wasanii wa kiume Diamond Platnumz amekuwa ni muasisi wa mapokezi kama haya. Wasanii kama Rwanda, Congo, Ethiopia, Burundi, Cote d'Ivoire, Ivory Coast huko Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa kwa mapokezi makubwa kama haya, lakini pia Harmonize naye ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipokelewa kwa ukubwa wa aina hii. Rayvanny pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipokelewa kwa mapokezi makubwa kama haya. Alikiba, hao ni waasisi kabisa wa kupokelewa mapokezi makubwa kama haya, na hii ni rekodi ya kwanza kwa msanii wa kike mwanadada Zuchu ambaye ameiweka katika mji wa COMORO, jambo ambalo wasanii wengi wa kike Tanzania, Zuchu ndio amekuwa namba moja kwa upande wa wasanii wa kike kuvunja rekodi kupokelewa kwa ukubwa wa aina hii kwa mwaka 2024. Lakini pia mwanadada Zuchu ametangaza mwezi huu wa 8 atakwenda kuachia albamu yake ya kwanza baada ya kufanya vizuri tangu mwaka 2020 wakati amesainiwa kwenye record label ya WCB, msanii bora wa muda wote, na amekuwa akifanya vizuri licha ya upinzani uliopo kati ya Zuchu pamoja na Nandy. Lakini pia yupo Abby Chams, Maua Sama, yupo pia msanii Yami ambaye sasa hivi na yeye amekuwa na akitrend sana kwa kupiga picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikimuonesha kitovu chake kikiwa nje. Lakini pia mtazamaji, nao unao nafasi, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na mapokezi ya mwanadada Zuchu toka pale mji wa COMORO weekend hii. Pia ni washukuru wadau wangu, mashabiki kutoka Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Congo, Mozambiki, Msumbiji, Ethiopia, Namibia, Zimbabwe. Nawapenda sana. Shout out kwenu, na nikusihi tu kama bado huja subscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza uka subscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Ni hayo tu ambayo imejiri kwa siku ya leo, nami sina la ziada.